West Pokot ambako hali ya taharuki bado imetanda katika maeneo ya Romus, Ombolion na Turkwel kwenye mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana baada ya msururu wa mashambulizi na wizi wa mifugo baina ya jamii za Pokot na Turkana. Hapo jana gari aina ya Probox lililokuwa limewabeba wachimbaji wa dhahabu lilimiminiwa risasi kunradhi na watu wasiojulikana katika eneo la Romus, huku idadi kubwa ya mifugo ikiibiwa. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi Andrew Juma yuko eneo hilo na tunaungana naye moja kwa moja aweze kutueleza hadi sasa hali ikoje. Andrew, iwapo unanipata, tueleze hali ikoje kwa sasa.
Nipo mjini Kapenguria, makao makuu ya kaunti ya Pokot Magharibi, zaidi ya kilomita 100 kutoka eneo la Romusi, ambapo shambulizi jingine la wezi wa mifugo liliweza kufanyika hapo jana mwendo wa saa 12 hivi, ambapo gari aina ya Probox lililokuwa likisafirisha wachimbaji wa dhahabu liliweza kushambuliwa vikali zaidi na kumiminiwa risasi, ila hakuna yeyote aliyejeruhiwa, ila idadi kubwa ya mifugo iliweza kuibwa na washukiwa wa wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani ya Turkana. Hali hii sasa imeendelea kutoa hali ya wasiwasi katika mipaka hii ya kaunti ya Pokot Magharibi. Na sasa kulingana na wenyeji wanasema kwamba wengi wamelazimika kuhama makwao kutokana na hofu hii ya kushambuliwa wakati wowote, wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inaingilia kati katika kuhakikisha kwamba inatuliza hali hii ya ukosefu wa usalama ambayo baada ya miezi 6 ya utulivu sasa imeanza kujitokeza, wakazi wakisema kwamba iwapo serikali haitaingilia kati basi huenda wakalazimika kuhama maeneo yao ya nyumbani ili kutafuta usalama sehemu nyingine zilizo na usalama.
Juzi wakati tulivamiwa mara ya kwanza tukashangaa kwamba kama sisi Wapokot tumepeana yetu yote, hao wengine wametoka upande gani? Kwa sababu walituambia wameshaokota.
Wameiba ng'ombe na wamekuja na wakiwa na masila yao mingi. Sasa wamepata tu ng'ombe wakiwa watu wanachunga tu na hawana kitu chochote. Ng'ombe imeenda hivyo.
Sisi hatutaki silaha, lakini hatutaki pia uachie jirani yetu wakawa wanatupiga kila siku. Bwana Waziri, leo tumepoteza jana tarehe 28 mbuzi 120. Sasa tutaendelea kupoteza mali mpaka lini, Bwana Waziri?
Tangu Friday tumekuwa na attention kwa boda yote, unasikia mbuzi imepotea hapa, ng'ombe imepotea hapa, but the big issue is wataturudishia hiyo ng'ombe lini?
Mbunge wa Pokot South David Pkosing juma lililopita aliweza kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inaweka hali ya usalama katika maeneo ya Ombolion, kwani idadi kubwa ya mifugo iliweza kuibwa, akisema kwamba licha ya kwamba eneo hili ni eneo la operesheni ya usalama, bado visa vya wizi wa mifugo vinafanyika, akisema kwamba haitakuwa bora iwapo vikosi vya usalama vitatumwa katika eneo hili, ila hamna chochote ambacho vikosi hivyo vimeweza kufanya, akisema kwamba ni wakati mwafaka wa serikali kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kutosha katika kuzuia ukosefu wa usalama.
Mbona wanatunyang'anya mali yetu kila siku, Bwana Waziri? Kitu ya kwanza ningeomba watu ambao wamepoteza mali yao yote, ili roho yao itulie, lazima serikali iwaridhie kurudisha ile mali, iwarudishie mali yao.
Mbunge wa Kacheliba Titus Lotee pia ni wa hivi karibuni kulaani visa hivyo, akisema kwamba eneo la Pokot North ni mojawapo wa maeneo ambayo yana idadi kubwa zaidi ya wenyeji wanaojihusisha na uchimbaji wa dhahabu, akisema kwamba pia eneo hilo ni kame, hivyo basi wakazi wa eneo hili hawawezi kufanya ukulima ila kutegemea ufugaji wa mifugo. Sasa wizi huu wa mifugo akisema kwamba ni pigo kubwa zaidi kwa wenyeji hawa, kwani sasa hawana chochote cha kutegemea kutokana na kisa kilichofanyika hapo jana ambapo mifugo wao waliibwa. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Andrew Juma, na tutazidi kupakua taarifa hizi kadri zinavyozidi kujiri ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili pia Kilio chao kinaweza kusikizwa na vikosi vya usalama.
Kazi safi.